Baraza la Ushauri wa Watumiaji Huduma za Usafiri wa Nchi Kavu na Majini CCC SUMATRA limekitaka chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA na washirika wao kuhakikisha wanasimamia vyema suala la baadhi ya watu kugeuza mabasi ya abiria kuwa sehemu ya mahubiri, jambo linalolalamikiwa kila mara. Pia suala la upandishaji nauli holela msimu wa sikukuu. Katibu mtendaji wa baraza hilo Oscar Kikoyo amezungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo amesema suala la kugeuza mabasi kwa sehemu ya mahubiri limechukua muda mrefu kutatulika, ambapo wamelazimika kuweka faini kwa atakayebainika kuruhusu vitendo hivyo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Kikoyo, SUMATRA amekuja na kanuni mpya za mwaka 2017 ambazo zinaainisha faini kwa madereva na wamiliki ambao wataruhusu mahubiri na biashara katika magari yao.
Tuna kanuni mpya za mwaka 2017 hasa tunaposafiri. Na hii kanuni ilipigwa makelele sana. Lakini kulingana na kanuni ya 27 ba kipengele kidogo cha 3, mabasi si sehemu ya gulio, wala mabasi si msikiti wala makanisa kwenda kuhubiri dini mle ndani, kufanya biashara, pamoja na miziki na filamu ambazo hazikidhi viwango vya mila na desturi za Kiafrika. Kama kuna mabasi yanaendelea yanakiuka hii kanuni, wajue faini ina wanyemelea.
Hapa ni katika kituo cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo abiria wanaoenda kwenye mikoa na nchi mbalimbali huanzia hapa kwa ajili ya kupata usafiri. Nimefika hapa kubwa kuangalia hali ya usafiri hususan kuelekea kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, na hii ni kufuatia baraza la ushauri la watumiaji wa usafiri wa nchi kavu na majini kutoa angalizo kwa abiria ambao wanakuja kupandia magari hapa kuwa waangalifu wasije wakapandishiwa nauli tofauti na ilivyo miezi mingine. Na hii ni baada ya baadhi ya makampuni kubainika kuwa wameshaanza mchezo huo wa kupandisha nauli bila ridhaa ya SUMATRA.
Mwezi wa 12 uliopita ulikuwa nauli kidogo, uongo, unaweza kumpandishia abiria na hela ukapata. Lakini sasa hivi abiria mwenyewe anakuwa kwanza hela hana, huwezi kumpandishia, na wenye magari wenyewe wanasema magari zao zisisanguliwe kwa sababu SUMATRA wanaweza kupigwa faini.
Hasa usafiri inasumbua sana, magari yanasumbua, nauli zipo juu sana. Tangia asubuhi tumefika hapa bado hatujapata gari mpaka sasa hivi.
Aidha, baraza la ushauri wa watumiaji wa usafiri wa nchi kavu na majini limewataka baadhi ya madereva kuacha tabia ya kuwatoza nauli mara mbili mbili watu wenye ulemavu, ambao kumekuwa na malalamiko kwa watu wenye ulemavu wanalazimika kulipia baiskeli zao na pia kulipia nauli zao wenyewe, jambo ambalo baraza limesema ni uonevu kwa watu hao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.